إذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Na watu walioko kwenye mwinuko macho yao watakapogeuzwa yatazame upande wa watu wa motoni, watasema, ewe Mola wetu, usituweke pamoja na watu wa madhalim.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Na watu wa mwinuko watawaita watu wa motoni wanaowafahamu kwa alama zao na kuwaambia, au kukusaidieni wingi wenu wala hicho mlichokuwa mnafanyia kiburi.
هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Hivi hawa ndio wale waumini waliokuwa wanyonge mliokuwa mkiwaapia kwamba Allah hatawafikishia rehma. Ingieni peponi, hamna hofu wala hamtahuzunika.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na watu wa motoni watawaita watu wa peponi na kuwaambia, tumiminieni kiasi japo kidogo cha maji au katika vile vitu vizuri ambavyo Allah amekuruzukuni. Watu wa peponi watasema, hakika Allah ameviharamisha viwili hivyo kwa makafiri.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Ambao wameifanya dini yao pumbao na mchezo na maisha ya dunia yakawadanganya. Basi leo tunawasahau kama walivyosahau kukutana na siku yao hii, na kwa sababu walikuwa wanazipinga aya zetu.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na kwa hakika kabisa tumewaletea kitabu tulichokifafanua kwa elimu, kikiwa ni mwongozo na rehma kwa watu wanaoamini.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق.
Hawana wanachongoja isipokuwa tu matokeo yake. Siku yatakapokuja matokeo yake, watasema wale waliokisahau kitabu walicholetewa kabla ya hapo kwamba hakika walikuja mitume wa Mola wetu kwa haki.
فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Basi je, kuna waombezi watuombee au turudishwe duniani na tufanye tofauti ya yale tuliyokuwa tunayafanya? Kwa hakika wamezitia hasara nafsi zao na yamewapotea yote waliokuwa wakiyazusha.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام.
Hakika Mola wenu mlezi ni Allah ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika siku 6.
ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر.
Kisha akastawi juu ya arshi, anaufunika usiku kwa kuleta mchana ukiufuata kwa haraka, Na ameumba jua na mwezi na nyota vikiwa vimetiishwa, vimefanywa vitiifu kwa mwanadamu kwa amri yake. Elewa kwamba kuumba na kuamrisha ni kwake yeye tu.
تبارك الله رب العالمين.
Ametukuka Allah, Mola mlezi wa walimwengu wote.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Muombeni Mola wenu mlezi kwa unyenyekevu na kificho, kimya kimya. Hakika yeye Allah hawapendi wavukao mipaka ya sheria zake.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Na msifanye uharibifu katika ardhi baada ya Allah kutengeneza, na muombeni yeye tu kwa kuogopa adhabu yake na kutumai rehema zake. Hakika rehema za Allah zipo karibu na wenye kufanya mazuri.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Na yeye ndiye apelekaye pepo zikiwa bishara ya kufika kwa rehema zake.
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Hadi pepo hizo zinapobeba mawingu mazito, tunayachunga na kuyapeleka kwenye mji uliokufa kwa ukame, na tunateremsha hapo maji mvua, basi tukaotesha kwa mvua hizo kila aina ya matunda.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Kama hivyo tunawafufua waliokufa ili mpate kuonyeka.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Na nchi ardhi nzuri hutoa mimea yake kwa idhini ya Mola wake, na nchi ardhi iliyokuwa mbaya haitoki mimea yake ila kwa tabu mno. Kama hivyo tunazifafanua aya kwa watu wanaoshukuru.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Kwa hakika kabisa tulimpeleka Nuhu kwa watu wake, akasema, enyi watu wangu, muabuduni Allah tu, nyinyi hamna mola mwingine zaidi yake. Hakika mimi nakuhofieni kupata adhabu ya siku kubwa sana.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Kundi la mamwinyi katika watu wake lilisema kuwa hakika sisi tunakuona umo katika upotevu uliodhahiri sana.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Mtume Nuhu akasema, enyi watu wangu, mimi sina upotevu wowote, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ninakufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi na nakupeni nasaha. Na ninajua kwa Allah mambo msiyojua.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Hivi mnastaajabu kwamba umekufikieni ukumbusho kutoka kwa Mola wenu kupitia kwa mtu miongoni mwenu ili akuonyeni na ili muwe wacha Mungu na ili mpate rehema?
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Basi wakamkadhibisha na tukamwokoa yeye na wale waliokuwa pamoja naye katika jahazi, na tukawazamisha baharini wale waliozikadhibisha aya zetu. Bila shaka hao walikuwa watu vipofu wana nyoyo.